Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has umeme. Kwa sababu pesa zipo, nyaya zipo, nguzo zipo na watendaji wapo. Naomba mtuamini ili msije mkachagua watu watakao kuja kujifunza. Kazi ya uongozi haitakiwi kujifunza. Kazi ya uongozi unatakiwa kuwajali watu. Kazi ya uongozi inahitaji kujituma na kumtanguliza Mungu. Mnafahamu tulivyohangaika wakati wa corona. Mnafahamu majirani zetu. Sisi hapa tuna banana, hata kama unakaisikika rungi una banana nako vizuri tu bila tatizo. Muleba oye! Nilikuwa najaribu kuzungumza Kisukuma ambacho sikielewi vizuri, lakini hii ndiyo mpango ya maendeleo katika nchi yetu. Muachane na propaganda ambazo zinafanyika kwamba mkituchagua sisi tutafuta kodi. Sasa utafutaje kodi wakati kwenye mikutano yako unachangisha kodi? Unasema utafuta kodi, ukienda kwenye mkutano naomba mtuchangie. Sasa wakiingia zile tulizozikusanya si watazimaliza kuzitumia vibaya? Zile tulizopanga kununua meli ambayo inatengenezwa pale zitapotea. Tulizozipanga kwa ajili ya umeme zitakwenda. Tunazotengeneza standard gauge ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam zitapotea. Mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere trilioni 6.5 zitapotea. Swala la kutoa elimu bure litapotea. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu watakao kuja kutawala kwa matakwa ya watu wengine. Na si ajabu zikarudishwa hata lockdown wakati Mungu ameshaimaliza. Tukamaliza kupiga kura mkachagua vibaya, tukapigwa lockdown. Huwezi ukaenda kwenye ndizi zako kukata, huwezi ukaenda kwenye migomba yako, huwezi ukaenda kuvua, huwezi ukaenda hata kumchunga ng'ombe wako, huwezi hata mwenye bodaboda kuendesha pikipiki. Ni kwa sababu ya kukubali kila kitu unachoambiwa. Chagueni watu ambao wakiambiwa fanya hili wana uwezo wa kusema sifanyi. Mashobokero, mashobokero, Muleba oye! Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaomba kwa mara ya pili, mnipe tena miaka 5 nikafanye kazi, nikatekeleze yaliyobaki. Wangapi watanipa ndugu zangu? Muleba oye! Muleba makola makola! Hebu tufanye hivi. Muleba oye! Muleba oye! Muleba oye! Maendeleo oye! Maendeleo oye! Barabara oye! Umoja oye! Mshikamano oye! Na Mungu wetu oye! Muleba oye! Kubwa la mwisho ndugu zangu wa Muleba, nimeeleza mchakato uliofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ya Chama cha Mapinduzi, mtuachie sisi Chama cha Mapinduzi. Tunajuana. Hata mimi nilipogombea urais, wagombea walikuwa 42. Hawawezi wote 42 wakawa marais. Na ndiyo maana nikachaguliwa mimi. Nilipochaguliwa mimi ni mtumishi wenu. Na ndiyo maana Dr. Kikoyo Ni kijana wenu, inawezekana na dhambi zake, mumsamehe. Hatuchagui malaika. Ninawaambia ndugu zangu wa Muleba kwa upendo mkubwa, huyu Dr. Kikoyo atawasaidia. Wale wengine, mimi si ndio nitakuwa rais? Si mmesema mtanichagua kuwa rais? Nitakosa makazi kazi huko mengi mengi tu. Na ndiyo maana ninakumbuka mshindi wa kwanza nafahamu, mshindi wa tatu ninafahamu. Nimejuaje kama ni daktari wa hospitali? Ninajua. Mama Tibaijuka anasema amepumzika, mimi nimesema hapana kupumzika. Muleba mimi, hii Muleba mimi nina damu nayo. Masiringi nimemwongeza ubalozi kila kipindi zaidi ya mara 4. Na nilipomuuliza unakwenda kugombea, akasema hapana, kipindi changu nimekaa, miaka yangu imetosha. Na huu ndio utaratibu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na Nyerere akakaa miaka yake akapumzika, akaja Mwinyi akakaa miaka 10 akapumzika, akaja Mzee Mkapa alifanya miaka yake 10 akapumzika, akaja Mzee Kikwete amefanya miaka yake 10 akapumzika. Na mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Ndio maana naomba hiyo miaka 5 iliyobaki nikachape kazi nikamalizie na mimi nipumzike. Si ndio ndugu zangu? Mama yetu, dada yetu Tibaijuka naye amefanya miaka 10 amepumzika, atafanya shughuli zingine. Ndio maana ninawaomba mniletee Dr. Kikoyo. Wangapi watampa Kikoyo? Kikoyo oye! Wangapi watampa Dr. Oscar Kikoyo? Ninawaomba hata wa vyama vingine, maendeleo ndugu zangu hayana chama. Hili barabara wanapita CCM tu, hata wanaotukana watasimama humu watatutukana. Nasema uongo? Kwani watakuja na nini? Tulinunua ndege wakatutukana, hawazipandi. Meli tulizozitengeneza hivi ambapo watu wa Kagera wamehangaika zaidi ya miaka karibu 30, hawatazipanda hizo meli. Hayo ndiyo maendeleo. Lakini duniani saa nyingine shukrani ya mateke, shukrani ya punda ni mateke. Tunayakubali sisi mateke, lakini ngoja tufanye kazi za Watanzania. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Muleba, shikamaneni wa vyama vyote, uwe Chadema, uwe ACT, uwe CCM, uwe CUF, uwe ni CCM Mageuzi, hata ukiwa huna chama, kampigie kura Dr. Kikoyo tarehe 28 mwezi wa 10. Msije mkasema ameshinda. Kushinda kwake lazima mpige kura, lakini pia mkampigie madiwani wa Muleba na diwani wa hapa. Unaitwa nani diwani? Muhaji. Mumpe Muhaji. Mshako. Mtasema ameshapata, si ndio? Wangapi Muhaji watampa? Na ninataka Muhaji ukienda kule pamoja na madiwani wengine. Madiwani wengine wako wapi? Hebu muje msimame pembeni hapa niwaombee kura na ninyi. Halafu mtizame hukumu waangalie. Halafu madiwani wa Muleba wamependeza. Sogeeni kabisa hapa wapi papana? Hapa Muje hapa msimamie hapa pazuri kabisa. Wale bao. Haya, simameni hapa jamani. Madiwani safi kweli. Wanapendeza.
Madiwani wa Muleba oye! Madiwani wateuliwa wa Muleba oye! Ndugu zangu wa Muleba, ninawaomba msiwanyime kura hawa madiwani. Ninataka katika halmashauri zetu, ikiwepo halmashauri ya Muleba, ile mipango ambayo itakuwa inatekelezwa mle ikawe ni mahusiano mazuri kwenye taifa. Hawa ninawahitaji. Msinichanganyie, mkachanganya rubisi, mkachanganya na bia, wafa. Wangapi wataniletea madiwani hawa? Muleba ninyi safi. Madiwani mnyoshe mikono hivi juu. Naomba mrudie maneno nayo yasema. Sisi wagombea udiwani
Sisi wagombea udiwani
katika wilaya ya Muleba
katika wilaya ya Muleba
tuko mbele ya wananchi wa Muleba
tuko mbele ya wananchi wa Muleba wa vyama vyote tukiwaomba kura.
wa vyama vyote tukiwaomba kura. Tunaahidi tutakapochaguliwa
Tunaahidi tutakapochaguliwa
tutawatumikia Watanzania wa vyama vyote wa Muleba
tutawatumikia Watanzania wa vyama vyote wa Muleba
na wala hatutawabagua.
na wala hatutawabagua.
Tutashughulikia shida zao
Tutashughulikia shida zao
kwa upendo tukiwa tumemtanguliza Mungu.
kwa upendo tukiwa tumemtanguliza Mungu.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Asanteni sana madiwani oye!
Oye!
Ninaomba muwalete hawa tukachape kazi, tuipeleke nchi kwenye maendeleo ya kisasa. Wakati tunapewa madaraka, nchi yetu ilikuwa inahesabika ni nchi maskini ya kutupwa. Leo tuko kwenye uchumi wa kati, tumeunusa na kuingia kwenye uchumi wa kati. Ninawaomba watu wa Muleba, msiturudishe nyuma, msiturudishe nyuma. Tuchagueni tena tukafanye maajabu makubwa kwa ajili ya nchi hii. Mungu wabariki watu wa Muleba. Mungu wabariki wagombea wote wa udiwani. Mungu wabariki wagombea wa ubunge katika mkoa huu wa Kagera. Na Mungu anibariki pia na mimi. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kura zenu. Muleba oye! Leba twai zile. Hamkajui hapo kanyimbo eh? Haya basi nitaimba siku nyingine. Nawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.